La sasa, kanisa lililozaliwa na wale mitume kule Yerusalemu. Kanisa la kwanza lilizaliwa Yerusalemu na sehemu zingine zinazopakana na Yerusalemu. Huko ndiko kanisa la Mungu lilianzishwa na wale mitume baada ya Yesu kufanya nini? Kupaa, kurudi kwa Baba. Sasa hili kanisa baada ya kupokea mafundisho na mashauri kutoka kwa mshauri wa ajabu moja kwa moja, sio kuambiwa. Hawa mitume walipokea mashauri ya mshauri wa ajabu moja kwa moja. Hivyo akawaambia, itafika wakati nitakuja kuwaacha ili nirudi kwa Baba, lakini nitakaporudi sitawaacha hivyo hivyo, nitawatumia msaidizi ambaye number one atawakumbusha yote ambayo nimewafundisha na hata kuwashauri. Number two, huyu msaidizi atawatia nguvu katika habari za ufalme. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo wasomi wa Biblia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili, Mwanzo sura ile ya kwanza, Yesu anapaa kwenda mbinguni kama vile alivyowaahidi. Sura ya pili tunaona Yesu anawaambia watulie, wangojee mpaka vile watakavyomuona huyo msaidizi. Kwa hivyo katika Matendo ya Mitume sura ya pili tunaona mitume wamekaa, wamekusanyika mahali pamoja, wanangojea Roho Mtakatifu afanye nini? Ashuke. Na hivyo katika hiyo sura ya pili Matendo ya Mitume, kuanzia ile aya ya kwanza kuendelea mbele, yote inazungumzia ujio wa Roho Mtakatifu kwa mitume walioanzisha kanisa la kwanza. Na baada ya huyu Roho kuja, Biblia inasema hawa mitume wakageuka, hawakuwa watu wa kawaida. Mtazamo wao ulibadilishwa, haukuwa mtazamo wa kawaida kwa sababu walikuwa wametiwa nguvu kwa Roho Mtakatifu, na kwamba walianza moja kwa moja kufanya yote waliofundishwa na Yesu. Na ndipo tunamkuta mmoja wa hawa, jina lake Paulo, katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 16 na ule mstari wa pili. Hebu tusikie. Kumbuka tunajifunza kuhusu matoleo, giving your offerings. Wakorintho wa kwanza sura ya 16 na aya ya pili, number 16 and verse 2. Imeandikwa hivi: siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja, nami nitakapofika nitawatuma kwa nyaraka wale mtakaochagua wachukue hisani yenu mpaka Yerusalemu. Sasa mmoja wa hawa ambaye ni Paulo, tunaona sasa kwa sababu wamebaki hata Paulo amejazwa Roho Mtakatifu. Ukumbuke ndiye Sauli aliyekuwa mpinzani wa Wakristo, lakini kwa kukutana na Yesu amebadilishwa, amejazwa Roho Mtakatifu. Sasa sikia vile Paulo anasema kwamba siku ya kwanza ya juma, katika Kizungu inasema vizuri sana. Hiyo Biblia iko wapi? Hiyo Biblia. Can somebody read for me wherever he or she is?
Amen.
Yes.
Every Sunday, each of you must put aside some money.
Kindly repeat.
Every Sunday, each of you must put aside some money.
Every Sunday, Each one of you must put aside some money
in proportion to what you have earned,
in proportion to what you have earned
and save it up,
and save it up
so that there will be no need to collect money when I come.
God bless you. Every Sunday, each one of you must set aside some money. Wakorintho wa kwanza sura ya 16 aya ya 2 inaongea juu ya sadaka. Kwa hivyo wapendwa, is giving offering biblical? Yes, it is. Kwa nini? Tunaona katika Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mmoja wawepo wale wafuasi wa Yesu akiwa ndio Paulo anatueleza wazi kwamba siku ya Jumapili kila mtu na atenge kiwango sawa na vile alivyofanikiwa, ili anapoingia katika nyumba ya Mungu akaweze kuleta kwa njia ya sadaka, ili kwamba katika nyumba ya Mungu msifanyike michango michango. Haleluya! Ndio unaona.